Mkenya, umeweza kusikia vizuri, ni wimbo Milele Daima, Mkenya kila kitu kila mahali. Nikakuuliza ni miaka 60 sasa hivi tangu Kenya jinyakulie uhuru. Je, wewe unaadhimisha siku hii unaichukulia namna gani? Je, uko ama hauko? Sema nami kupitia nambari 0700 489252 ndani ya Jamii Radio pote mahali ulipo. Sisi tunajua kesho ni kujiandaa tu pale Moi Garden, mambo yatakuwa ni mengi zaidi. Je, hii siku naikumbuka namna gani? Siku ambayo hapo miaka ya awali ilikuwa unaona leo kuna nguo ya Christmas imenunuliwa kabisa, nguo mpya kabisa mmevaa, chapati zinaanza kunukia leo, kuku kabisa imeanza kuwa na wasiwasi pale. Ukiangalia pengine kuna wageni kama ni wazee pale wanalamba machozi ya simba. Ukiangalia pale nyuma kuna, wanaanza yani kuna muziki, yani kuna aina ya sherehe. Je, hizi sherehe nini zinazofanya miaka hii hatuoni hizi sherehe hazipigwi, hazina mbwembwe kama za pale awali? Wewe zungumza nami kupitia nambari 0700489252 ndani ya Jamii Radio 91.0 FM, na kwangu kama kawa Silas Rubani hapa ndani ya Jamii Radio kwenye kipindi kizima Heka Heka za Madaraka. Je, uko unasema vipi? Je, unanipokea ukiwa maeneo gani? Sema nami, halafu nitakuwa nikisoma SMS za kwenu moja kwa moja kabisa. Anasema ni Emily, kinachosema hivi ni kupanda kwa gharama ya maisha sana. Kwa hivyo mimi sidhani kama kutakuwa na mbwembwe ya kusherekea. Alafu akasema nini hapa? Akasema ai, sukari imepanda, unga nao umepanda, maisha ya leo si kama ya kale. Kwa hivyo naomba tu Baba Mungu Mwenyezi atusaidie kama taifa la Kenya. Nasema shukrani tena zaidi. Alafu pia Liza na kucheka ushasema nini vipi? Unasema mimi siwezi nikasherekea sababu kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza ilituahidi imekuwa ni kinaya tena zaidi. Hey, shukrani tena zaidi. Alafu vipi tena? Amos na kucheka unasema ushaingia ndani maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, sema nami nitakuwa nikisoma ujumbe wa kwako pindi tu nitakapokuwa nikirejea rejea hapa ndani ya radio zaidi ya radio, Radio Jamii. Kwa hivyo wewe sema nami uko maeneo gani, nami nitakuwa nikizungumza nawe, nikizunguka zunguka, alafu tutakuwa tukisonga mbele kwa njia iliyo nzuri tena zaidi. Kuna ambaye amenitumia akasema angalia president wa kwanza, angalia wa kwanza, angalia wa pili, angalia the fifth, alafu ugombee mwenyewe. Tunampenda lakini wewe jamaa wachana na hiyo. Akasema ukiangalia hapo chini kuna mwenye anayegagua gwaride, akasema huyo namwaminia sana. Alafu Mwai Kibaki uchumi uliimarika pia. Uhuru Muigai Kenyatta uchumi uliimarika. Hey, nasema shukrani tena zaidi. Kwa hivyo wewe zungumza nami unieleze tu wako mambo yanakwenda vipi. Uje unakumbuka nini kuhusu haya madaraka kesho ambapo tunasherehekea? Je, wewe kama Mkenya wa kawaida ni nini unacho cha kujivunia kama Kenya kuadhimisha miaka 60? Wewe zungumza nasi, sema nasi. Mambo yamekuwa mengi, pengine ni mabaya, pengine ni mazuri, lakini yote 9 10 lazima tushukuru kama Wakenya wa kawaida. Kwa hivyo mimi nimekuuliza tu, uko maeneo gani? Sema nami, una kipi cha kujivunia katika sekta ya mawasiliano, katika sekta ya chakula, katika sekta mbalimbali? Mimi nikakuuliza, je, wewe una lipi la kujivunia? Sasa hivi ni miaka mingi sana tumekuwa hapa ndani ya taifa hili la Kenya. Kwa hivyo unapozungumza nami, ni lipi ambalo wewe mwenyewe unajiona unafurahia tena zaidi? Hauna budi kusema kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kwa hivyo wewe utasema nini? Utasema nini? Utasema nini?
Wa historia watu wote mnaombwa kwa makini.
Naomba usikize vizuri.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote
Oktoba 52 wakati wa mbaroni wakafanyiwa kila walichoweza kufanyiwa ili sisi wa Kenya tuje tunyakulie uhuru baadaye. Je, wewe unasherekea vipi madaraka? Wewe unasherekea vipi madaraka? Umekuwa nami Silas Rubani, kipindi Heka Heka za Madaraka. Tupatane kesho panapo na majaliwa. Kesho maeneo si mengine bali ni maeneo gani? Moi Garden, bustani la Moi Turkana. Hapo ndipo sisi kama wana kaunti ya Turkana tutakuwa tukijumuika kwa pamoja pale ambayo sherehe hii inatarajiwa kuongozwa na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai na Potikan maarufu Simba, na atakuwa rasmi kabisa. Kumbuka baadhi ya viongozi ambao watakaoweza kuhudhuria naye, kutakuwepo na mama ni moja Ruth Kuya Itabo MCA Municipality Missionary Kuya ambaye atakuwa hapo moja kwa moja. Pia kutakuwepo tu na mama pia yule mwingine mama kaunti pia atakuwa. Kutakuwepo pia na MCAs wengine pia, hata pia IK bila kukosea pia na atakuwa pale. Alafu na wengine wengi sana, wengine wengi sana. Ishu pia atakuwa waziri wa elimu kaunti ya Turkana Lea Lokala Audan. Huyu atakuwa waziri wa elimu pia na atakuwa pale. Kwa hivyo cha muhimu wa Kenya tukasherehekee, ingawa hatutakuwa na cha kusherehekea cha kujivunia, lakini ni muhimu tusikie viongozi wetu wana yapi ya ambaye watakuwa wametupangia. Bye bye. Nimekuwa wako Silas Urban, tupatane kesho Moi Garden. Ukisoma na ukiangalia pia video hii maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, jumuika nasi. Lakini kabla niondoke, wacha nipitie pitie maeneo ya Facebook. Anasema vipi? Anasema ni Brazo Kudo yuko ndani, anasema anasikiza sana akiwa Ruiru. Alafu pia nakucheki Ambrose ukiwa maeneo ya Utawala, unasema uko ndani bro. Alafu Raishavin Kauko pia nakucheki Mombasa uko ndani. Alafu Kasuvini Kaiga unasema uko ndani pia, Meru inasikiza. Alafu pia Jinti na kucheki pia unasema Turkana tunakusikiza babu, safi kabisa, show kubwa zaidi. Alafu pia nakucheki pia huyu ni mwenzetu kutoka pale Malia Ng'ombe, Mawingo FM. Nasema shukrani tena zaidi. Kwa hivyo mimi sina budi, nimesoma jumbe za kwenu. Kose kesho tutakuwa kukutana na kikosi kizima cha Jamii Radio pale maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Jumuika nasi. Bye bye.
Kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema.